Hello guys, welcome to my YouTube channel. If you are new here, please don't forget to hit that notification button, subscribe, na usisahau kubonyeza hicho kikengele ambacho kitakuwa kinakupa taarifa kila ninapoweka video zingine hapa. Please, my all friends on this YouTube channel, napenda kuwashukuru sana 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 wale wote ambao mmeendelea kusubscribe na kufuatilia YouTube channel hii, nawapenda sana na wajali na waahidi sitowaangusha. Mambo mazuri yanakuja kwenye YouTube channel hii. Muhimu usisahau kushare kwa mtu mwingine na usisahau kumwambia kuwa pia na yeye asubscribe, alike, ashare na abonyeze hicho kikengele ili kila ninapoweka video hapa apate taarifa. Nawapenda sana sana sana. Hapa YouTube channel hii tunaleta vitu mbalimbali, ideas za biashara, fursa za kazi, vitu vingi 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 vipo hapa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa mtu mwingine na kubonyeza hicho kikengele ili kila kitachoweka hapa upate kwa wakati. As today nawaletea kitu cha muhimu sana ambacho kinahusu mishahara. Please, kwa wale wote ambao wanaonifahamu na wasionifahamu na ambao watanifahamu zaidi kupitia YouTube channel hii, naomba usisahau kuyahifadhi yale ninayokuwa nayazungumza hapa kwa sababu yana faida kwako. Najua ninavyopoteza muda na kutenga muda kukaa hapa na kukuletea mambo ya muhimu yanayohusu kazi, yanayohusu maisha, yanayohusu biashara, yazingatie sana. Leo naomba tuongelee kuhusu mishahara. Kumekuwa kuna changamoto ya watu kushauriana au kumshauri mtu mwingine ambaye yeye hajaanza kufanya kazi au kashaanza kufanya kazi. Kwa hiyo unamshauri, unamwambia, vipi huko kwenye kazi ulikoenda mshahara unapata shilingi ngapi? Anataja ule mshahara ambao anapata, labda anasema 600,000, anaambia usikubali, sio 600,000, saizi wamesema serikali tulipo kiasi hichi. Naombeni niwaambie jamani, please, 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 Mungu hagawi riziki kwa kufanana. Waswahili walisema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Wanamaanisha hata mshahara ukianza chini unaweza ukapanda, ukapanda, ukapanda. So kwamba unavyopata ule mshahara labda Mungu haoni na haelewi kuwa unahitaji kiasi gani, unahitajika kupata zaidi na zaidi. Anaelewa na anakuona. Anachotaka ni muhimu wewe kumuomba ili uweze kupandishiwa mshahara kadri ya pale unapohitajika. Acheni kushauri watu wengine kuwa mshahara unaopata huo ni mdogo, usikubali. Unajua sasa hivi serikali imesema hivi, imesema. No, achana na mambo ya serikali. Hujui yule mtu katoka huko vipi. Pengine ile pesa anayolipwa pale kula alikotoka hata alikuwa yani hajawahi kufikiria kama atakuja kuipata. Kwa hiyo muache asimame yeye kwenye ile sehemu na ule mshahara. Labda alete complain yeye mwenyewe, usimfundishe wewe kwanza kumtia maneno. Wengi wetu tumekuwa tunapoteza muda kwanza kuwashauri watu wengine, unajua usikubali, kumekuwa kuna hivi. Wewe upo kazini, wewe unatunza familia yako, wewe unasomesha watoto, unafanya kila kitu. Unamshawishi mwenzio akimbie, aache kazi, akatae ule mshahara, mwisho wa siku aje aondoshe kazini pasipo kutarajia. Wewe upo kwenye kazi, mwenzio anaikosa kazi kwa sababu ya kwako wewe. Tafadhalini jamani, tushauriane kwenye mambo ya maana. Mtu yoyote unapomshauri kwenye mambo ya msingi anakukumbuka, hata anaona mtu huyu amenisaidia sana kutoka hapa kufika hapa. Sio wewe unakaa kumtia maneno, kataa, goma kazi, unajua kuna hichi na hichi. Unaelewa akipata matatizo nani atamsaidia? Akisha kusafirishwa akatolewa kwenye hiyo sehemu ya kazi, utamlipia wewe huduma zake za kwenye familia? Kama ni watoto utawalipia wewe kwenda shule? Jibu ni hapana. Acheni kudanganyana kwenye mitandao. Hata wewe unaodanganya, fuatilia hichi kitu ninachoambiwa ni sahihi, nikifuatishe au nikikatae. Sio kile unaloambiwa unachukua action. Nawapenda sana, nawajali na wathamini. Thank you so much kwa kuwa na mimi kwenye hii YouTube channel, na kuahidi hautoangushwa kwenye hii YouTube channel kwa sababu vitu vingi nitakuletea. Una maswali yoyote, comment hapo chini. Unataka kujua kitu chochote, sema. Una ushauri wowote, comment hapo. Thank you so much for joining me. Thank you so much kwa kuwa pamoja nami hapa. Nawapenda na wajali. Bye bye.